Sana Padre Anthony Marunda, watawa mlioko huku, watoto wa Mama Anna, wajukuu, wanaukoo na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa nikiongozwa na wazo kwamba kifo hakizoeleki, niwape pole wale ambao kwa namna moja ama nyingine msiba huu unawahusu kwa karibu sana. Poleni kwa kuondokewa na mpendwa wenu. Tunapomsindikiza huyu mama katika siku yake hii ya leo kwa sadaka hii kubwa, hakuna sadaka yoyote unaweza kutoa kumpa mtu kama misa takatifu. Ni katika misa takatifu unakutana na Yesu katika neno lake na katika sakramenti ya Ekaristi. Unampokea alivyo mzima kwa wale ambao wanastahili na wamejiandaa. Na unampokea ili nini? Unampokea ili aendelee kuwa nawe. Kimsingi tumekutana hapa tuseme ni kusherehekea siku maisha, zawadi ya Mungu kwetu sisi kwa maisha ya huyu mama. Kama mahesabu yako vizuri, tangu 1927 mpaka mwaka 2025 ni takriban miaka 96. Aha. Hata ingekuwa 100 sio la msingi sana. La msingi sasa, kwa maana kwa Mungu miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa hiyo bado hajatimiza hata siku moja. Na mzaburi alitambua, ndio maana alituambia jumla ya miaka yetu ni 70. Tukiwa na afya njema 80. Sasa ameendelea kupewa zawadi zaidi mpaka kufika miaka hiyo. Ndio maana nasema tunakuja kusherehekea zawadi ya maisha ambayo Mungu alimpa kati yetu, tukawa tunaishi naye. Sasa je, aliwezeshwa kuishi maisha hayo kwa sababu ni mwema kuliko wote, ama alipangilia kula vizuri sana kwa mpangilio, au alifanya mazoezi mengi sana? Hakuna hata limoja. Anasema tu ni huruma na mpango wa Mungu. Kama ni huruma na mpango wa Mungu, huwaendea watu gani hiyo sasa? Yesu akiwa na wafuasi wake anawakumbusha jambo ambalo hataki kulisikia wala kulizungumza sana kama hujaumwa sana. Kwa mfano, naamini asilimia kubwa yetu hapa ningewauliza ama nikiwauliza nani anayetaka kwenda mbinguni, wote mtanyosha mikono kama sijakosea. Sasa bi yake, nani anataka kufa? Kila mmoja anaangalia chini. Sasa njia ya kwenda mbinguni ni hivi, zaidi ya kifo. Na kwa nini kinaleta wasiwasi? Hakileti mashaka na wasiwasi kwa sababu hatujui kwamba tutakufa, ila kwa sababu hujui unaenda wapi. Na hujui unaenda wapi kwa sababu huna mpango. Na kwa sababu huna mpango utakuwa unayumba. Yaani utakuwa unatanga tanga tu hovyo. Huna makao. Kumbe amesema anaenda kutuandalia makao, na namna pekee ya kumwendea ni kwa njia ya kifo. Sasa pia asilimia kubwa yetu mkisikia fulani amekufa, huyo anayepeleka taarifa anaulizwa nini kimemuua. Uongo kweli? Nini kimemuua? Sasa nikaa najiuliza, kama amekufa kwa ajali ni kifo au si kifo? Amekufa kwa uzee ni kifo ama si kifo? Amekufa kwa ugonjwa wote ule ni kifo au si kifo?
Sasa unapouliza nini kimemuua, kwamba ndio utasema amekufa vizuri ama amekufaje? Naambia akikuuliza nini kimemuua, mwambie ni kifo. Sasa tunapaswa kuishi si kwa kuogopa kufa, wala si kujiandaa kufa. Tunapaswa kuishi tukimpa Mungu sifa na utukufu. Kwa namna gani? Ndio hayo ambayo Mtakatifu Paulo amewakumbusha Waefeso njia ya kufikia sasa, kama ameenda kutuandalia makao ili alipo tuwepo, na njia ya kumfikia ndiyo kifo. Kumbe kuna sababu za kuandaa kifo chema. Kuna sababu za kuandaa kifo chema. Je, kifo chema ni kuwa na mali na vitu vya dunia hii kwa wingi wake labda? Hayo unaongea na roho yako. Lakini Paulo anawaandikia Waefeso katika sura ya 4 mstari wa 17 mpaka huo wa 32. Yako mengi, hatuwezi kuzungumza yote. Ila basi anatuambia, kwa jina la Bwana na waonyeni, msiishi tena kama watu wasiomjua Mungu, ambao fikra zao zimekuwa upuuzi mtupu na akili zao zimo gizani. Wako mbali na uhai wa Mungu kwa sababu ya upumbavu ulio ndani mwao. Haya mashaka na wasiwasi vinavyotawala maisha yetu mengi si mpango wa Mungu, ni kwa sababu ya upuuzi na upumbavu uliojaa ndani ya mioyo yetu. Hicho ndicho kinachofanya unamwacha Yesu, unakimbilia kutafuta majibu ya maisha yako pembeni. Wengine mtatembea kwenda kwa waganga kufanya uaguzi, wengine mtabadili dini na madhehebu hovyo, mkifikiri kwamba huko ndiko unapata amani. Sidhani kama suluhisho linakaa katika mwanadamu, wala matatizo na shida unazokutana nazo sio mwisho wa maisha yako. Lakini sasa unatafutaje majibu? Bahati mbaya sana, nitakapokufa, utakapokufa wewe, utaenda kuulizwa wewe, hii roho ni ya Kiislamu ama hii roho ni ya Kikatoliki ama ni ya Kiluteri. Ni mtu amekufa, lakini mtu huyo ulipata wazazi na walezi wa kukuongoza. Baba yako na mama yako alikufanya uwe Muislamu ama alikufanya uwe Mkristo tena Mkatoliki? Je, unaishi huo Ukatoliki wako? Ama baada ya mume kuleta vurugu nyumbani, aonekane amekuwa na vimada, unaenda kumpokea Yesu ili Bwana arudi nyumbani. Arudi kufanya nini? Boresha nyumba yako, safisha nyumba yako, kuwa na adabu ya mazungumzo mazuri, atarudi tu. Kuna sababu kubadilisha dini na kumwambia Yesu mrudishe Bwana wangu. Amrudishe, alimchukua lini? Alimchukua lini? Yesu ndiye alimchukua Bwana wako. Sasa unapaswa kusali kumuombea awe mtu mwema, aogope dhambi, aichukie dhambi, atambue maisha yanayoishi si mazuri. Si swala kwenda kumwambia Yesu akurudishie bwana ama akurudishie mke au mume aache pombe. Pombe kama ameshindwa kuona utamu wa pombe, anywe tu, iko siku hata kuwepo. Na wala pombe si shetani. Shetani, pombe si shetani, amwepushe na ile shetani pombe. Pombe si shetani. Hata kama hunywi, ni nani kati yenu anaweza kuniambia kwamba ipo siku alikuwa anatembea akakuta chupa ya Safari inapasuana na chupa ya Kilimanjaro? Ulishakutana kitu hicho? Ama kreti ya Safari inapigana na kreti ya Serengeti. Umeshakutana kitu hicho? Lakini waliokunywa Serengeti wakanywa na Safari wakanapigana. Sasa shetani yao watu ama ni hizo pombe? Shetani ni yupi hapo? Wewe uliyeshindwa kutambua kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu amekujalia akili na utashi, uchague jema na ovu. Umeamua kuendea ule uovu. Kwa hiyo pombe si shetani. Haya, unajua kichwa chako ni kichwa panzi. Uwezo wako ni bia moja tu mbili, unakunywa tatu, utaacha kuwa mwehu. Sasa hapo ndio naanza huyu amelogwa, njoo tolee pepo la pombe. Hakuna pepo la pombe duniani. Wewe ndiye pepo wa pombe. Hilo pepo la pombe linatoka wapi? Wewe umejengea tabia.
Waswahili wana kichwa chao kizuri, wanasema over familiarity brings contempt. Maana yake ukizoea kitu mtu kinakuwa ni sehemu sijui ni ya majaribu ya maisha yako. Sasa kinachotakiwa kupambana nacho ni mazoea yale uyabomoe kwa njia gani? Paulo anawaambia, kwa hiyo acheni uongo, kila mmoja anapaswa kumwambia mwenzake ukweli, maana kila mmoja wenu ni kiungo cha mwili wa Yesu. Kama mkikasirika, msikubali hasira yenu afanye mwatende dhambi, wala msikae na hasira kutwa nzima, msimpe ibilisi nafasi. Mnapoendelea kuchukiana labda kwa sababu ya hizo pombe, kudharauliana kwa sababu ya mali na vitu mlivyo navyo, mnaendelea kumruhusu ibilisi kutawala, mnaendelea kumpa shetani nafasi, na kwa maana hiyo mateso yanarudi pale pale, mahangaiko yanabaki pale pale. Ndugu zangu, tunamsindikiza huyu mama. Kama kuna tatizo ambalo limetokea sasa hivi kwa jamii kubwa, tumeelekea kuhalalisha uongo kuwa ni sehemu ya maisha. Yaani mtu haoni aibu hata ukimuita we muongo. Huu utamaduni huu ni mbaya sana. Kuna sijawahi kwenda huko, lakini nasikia ukimuita mtoto tu wa kizungu you are a liar. Yaani afadhali ungempiga. Sisi kwetu kuitwa muongo unaona ni fadhila. Unaona ni maendeleo. Sasa acheni kuambiana uongo. Uongo unatengeneza chuki nyingi sana katika ukoo. Uongo huo pia unazaa matabaka katika familia. Mfikiria baba mama, kila siku mnaambiana uongo. Sasa mnajenga kitu gani? Mnajenga kitu gani? Sasa ndio maana tunakuwa na mashaka mengi, na mashaka hayo yanazaa kutaka tu kuona ishara, kutaka kuona ishara. Lakini nije hapa nipige kelele nikumwagilie maji, ukiona mtu ameanguka, yeye kweli shetani ametoka. Shetani nani sakati wewe mwenyewe ndio shetani. Shetani anatoka wapi? Tunatoka kusali hapa alafu bado anaambia kuna shetani linakaa hapo. Linakaa kwa mti gani sasa ambalo linamshinda Yesu? Sasa fikra hizo zinaenda, mnaambukizana, mnaambukizana kizazi na kizazi. Badala ya kujenga amani, furaha, upendo na maelewano, inakuwa ni kujengeana tu matabaka na hofu na mashaka. Sasa ufalme wa Mungu hauendi kukutana nao mbinguni. Ufalme wa mbinguni unapaswa kuanza nao hapa duniani. Tunapaswa kuonja maisha ya mbinguni tukiwa bado hapa duniani. Na furaha ya maisha ya kweli ya kuunganika na Mungu yatakayoleta upendo wa dhati. Hatutegemei kwenda kuyakuta nayo mbinguni tu. Hizo ndizo nyenzo za kutuwezesha mimi na wewe kufurahi maisha hayo mbinguni baadaye. Mama huyu katika umri wake mkubwa tunapomsindikiza leo, sio siku ya kuimba masifu yake. Huwa alikuwa anapika vizuri, alikuwa anafanya haya. Waelezeni watu wenu wanapokuwa wazima katika siku zao za kuzaliwa kwamba sio alikuwa mwema, alikuwa mkarimu, alikuwa anatupikia ndizi, sawa. Leo si mahali pake sana. Hizo mwelezeni siku ya sherehe ya kuzaliwa kwake, na mjifunze wenyewe watoto na wajukuu kuandalia wazee wenu sherehe za birthday, siku za kuzaliwa. Huko ndio masifu yatolewe, ndivyo sifa zitoke. Hiki ni kipindi cha kujifunza kama alikuwa na haya mema ya kimungu aliyoyafanya, wala tupaswi kuyaimba kwa midomo, matendo yetu yadhihirishe sasa hicho, kwa sababu alikuwa ni mwalimu. Mwalimu akikufundisha unampokea, unakiishi. Kwa hiyo tujifunze kati ya mengi, si tulio safarini na tunapaswa kujiunga na Mungu, kuungana na Mungu daima. Tunaungana na Mungu kwa njia nyingi, lakini nitazitaja chache tu. Maisha ya sala ni utamaduni ambao miaka ya nyuma ulikuwa ni dhahiri, na baadhi ya nyumba hata watoto wengi walikuwa wanakimbilia mjini kwa kuogopa jinsi baba alivyo mkali na mama kuhusu kusali asubuhi, jioni, kabla ya kula, baada ya kula, kabla ya kazi na baada ya kazi. Sasa ni wangapi wanafanya hivi nyumbani kwao nyakati hizi? Hebu nyosha mkono kweli bila aibu, usimuone Yesu aibu. Ambaye ana utamaduni wa kusimamia hayo nyumbani kwake anyoshe mkono.
Mnanisikia vizuri au sioni? Kwa hiyo hakuna hata mmoja mbili, watu wote mlioko hapa watatu. Sasa katika hilo najiandaa kufa saa ngapi? Na ndio utashangaa mtoto anaenda mafundisho ya komunyo ya kwanza. Yaani unaenda kufundisha ishara ya msalaba. Mtoto darasa la 4 anafundishwa ishara ya msalaba. Kwa ile miaka yake ya 0 mpaka kuzaliwa na kuanzia 1 mpaka 5 hakukutana na Mungu kwa kupitia mzazi wake, hakukutana naye. Alafu anaendelea kukua, anaenda sekondari, unaanza kuja kusema vijana wa siku hizi hawana adabu. Ulimfundisha adabu lini? Kwa kweli tunatengeneza kizazi ambacho laiti mkizeeka mkafikia umri huu mtajuta. Utakapokuwa na mtoto anakuona unaanguka hapo, anakuruka, anaingia ndani, anakuacha hapo nje. Nadhani wengine wameshaanza kuonja adha hiyo, au bado hamjaanza? Utajilaumu mwenyewe. Ulitegemea wewe msaada wako kukusaidia. Hata wengine unakuta una uwezo kweli. Kule Dar es Salaam yuko kwenye beach hotel, anaenda sijui Lambada sijui wapi, huku unakufa huku njaa, hakuna sukari. Hana hofu ya Mungu, hakujua mriani ya Mungu inasema nini. Hata mtu na hapa hata ofisi ni utakuwa ni manager, ni nurse. Nurse unaenda kuacha mgonjwa anafia hapo kitandani, unaenda kuchati na simu. Una ule hofu ya Mungu ndani mwako. Kwa hiyo ni neno linaingia mahali pengi sana. Ndio maana nafikiri kama sasa nipasa kusisitiza watoto wenu wafundishwe zaidi kweli mambo ya Mungu kuliko what is biology and chemistry. So what? What is chemistry? Alafu mtoto wangu ana akili kweli. Anaongea Kiingereza kweli. Kwa hiyo tunamsaidia nini? Wasaidieni hawa watoto na wajukuu kutengeneza hofu ambao pia hawatabadilika badilika ovyo. Sasa nilikuwa naongea, sijui kama hili ni mahali pake, lakini potelea mbali. Nilikuwa naongea na binti mmoja, alikuwa amebadilisha dini akaenda kuolewa na mtu wa dini nyingine. Nikamuuliza, hivi kweli ukathubutu na mama yako na baba yako alivyokufundisha? Unajua alijibuje? Anambia mwanamke hana dini. Hivi ni kweli mwanamke hana dini? Hata akina mama mlioko hapa, ni kweli mwanamke hana dini? Wangapi anasema wanawake hana dini? Nyosha mkono juu. Nadhani hata wewe hujui uko wapi, sio umefika. Mwanamke hana dini. Yaani unazidi kujidhalalisha mwenyewe, unajiondoa utu wako, unajiondolea heshima yako, huna dini. Sasa hayo yote ni kukosa msingi. Kama mtu ametengeneza uhusiano na Ekaristi Takatifu kwa muda, leo ukamwambia akae nje ya Ekaristi kwa sababu ameona mafuta ya kutembea nayo kwenye pochi ama udongo, kuja kutakasa udongo. Udongo ulilaaniwa na nani? Ushindwe kufanya kazi unasema udongo umelaaniwa. Umelaaniwa wewe. Sio katakase ardhi. Yaani wamelala hapo watu wakafa, babu na leo ndio unakuja kuona kuna shetani amekaa huko ndani. Na wewe ambaye unampokea Yesu huwezi kumwambia toka mpaka Marunda aje akamtoe pepo. Ulipata imani ya wapi sasa? Pendeni maisha ya sala. Pendeni maisha ya sakramenti zote. Kuna wengine wetu sasa unakuwa umechoka mno. Yaani kwa mwenye wa kwanza alipopata labda alikuwa darasa la 3 ama la 4. Akapata kipaimara, hakushiriki tena Ekaristi mpaka alipokuja kufunga ndoa. Na kufunga ndoa hata si kama uliungama. Alafu baada ya kufunga ndoa mpaka leo kuna watu wana miaka zaidi ya 40 30 hujawahi kuungama. Hujawahi kuungama. Sasa mtu ambaye hapendi kuungama anawezaje kumsamehe mwenzake? Mtu ambaye hujawahi kuungama ukaona ukaonja ule huruma ya Mungu pale anapokuambia ninakuondolea dhambi zako kwa jina la Baba, na mtu alienda kuungama vizuri kweli anasikia kuna mzigo umemtoka. Sasa hujawahi kukutana na hiyo hali. Huo uwezo wa kusamehe mwenzako unaupata wapi? Kwa msingi wa kutokusameheana nyumbani ndiko unakofanya pia unashindwa kutubu, unashindwa kuungama. Na tukishashindwa kufanya hayo, jueni kwamba mmempa ibilisi nafasi. Na kazi ya shetani ni kutenganisha. Kazi ya shetani ni kugombanisha. Kazi ya shetani ni kusambaratisha, kufarakanisha. Hamwezi kuona umoja Katika nyumba ambayo haina Mungu. Haiwezekani. La mwisho kati ya mengi ambayo mnaweza kuendelea kujifunza, kutaka kutokumpa nafasi shetani ni kutendeana matendo ya huruma, sio kuuana. Unapozungumza kuuana, lichukulie katika neno pana. Kuuana si kuchukua tu rungu na kumpiga mwenzako, ni pamoja na kuchafuliana majina, kuchafuliana heshima, kuondoleana wito, ambako mara nyingi unakuta kumezaliwa na wivu, kumevaa na wivu na tamaa na roho mbaya, roho ya husda ambayo hutaki kuona mwenzako amefanikiwa chochote, wala hutaki kunyenyekea kujifunza kwake. Sasa kinachobaki tu ni majungu, ni umbea, ni ufitini. Hakuna kitu kinachoendelea kutungamaliza kama fitina. Ni kipindi tuna mwezi mwanzoni mwa mwezi ujao karibu tunafika tunaingia kwenye kipindi cha Kwaresma. Hebu fikiria umeishi fitina kiasi gani? Yaani kuanzia maisha yako mwenyewe, sio tu hata kumfitini mtu. Unavyoishi tu mwenyewe nafsi yako. Umeifitinisha nafsi yako na Mungu mara ngapi kwa kutokutenda matendo ya huruma. Msaidiane, muonyane, mkaribiane kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja. Muongozane katika yale yaliyo mema. Matendo mema yasiwe ni kupeana chakula, nguo na malazi tu, ni pamoja na kuonyana na kuambiana ukweli, kufundishana tenzi za rohoni, kupelekana kwa Mungu. Basi kile cha ziada uweze kumgawia mwenzako kwa huruma na upendo, ukijua kwamba hicho unachokifanya unamfanyia Mungu, umfanyii mwanadamu, utakuwa na furaha ya kutoa. Hasa bahati mbaya tena shetani alivyowasambaratisha watu, unakuta mtu ana uwezo sasa kwa ajili ya majungu na umbea anakwambia akikupatia gauni lake usivae, ukivaa tu umekuwa msukule, yule ni Freemason. Sasa ulienda huko na mimi wewe mke wa mtu. Sasa mna time mnajaziana maneno, mnadharauliana. Sasa wakati mwingine mnafanya hata mtu akitaka kuwa msaada anashindwa. Niwaambia mahali fulani mtu alikuwa mtoto wa shangazi yake anakaa Mahenge, akamchukua akampeleka Mahenge. Bahati mbaya sana yule mfanyabiashara alikuwa ameagiza mzigo wake kutoka Dubai, tena magari used mafuso mawili. Akataka kuenda kumwandaa huyu mtoto ili atakapokuja asimamie hizo fuso. Sasa mbu wa Mahenge ni wakubwa kuliko nzi, sijajua siku hizi nzi wao. Ameenda kule yule mtoto na upepo huko hajazoea, ameumwa na mbu kwa wiki moja, amepata malaria ambayo imekuwa directly cerebral malaria ni malaria ya uti wa mgongo, si ya kichwa, akawa kichaa. Sasa na hiyo kupona ni neema za Mungu. Kurudishwa nyumbani baada ya kushindikana. Ile siku anakufa ndio anapigiwa simu, magari yako yameingia Dar es Salaam. Anazika magari yanachukuliwa bandarini. Sasa familia yote huko walisema yule mtoto ndiye alileta ile magari. Chuki, hasira, kiburi, lakini kwa maana ambayo hayana tija. Mpaka kuja kumueleze ni malaria atakuelewa. Sasa ameshachafuana. Sasa mtu kama huyo siku nyingine hata ukimpiga risasi atakubali kwenda kuchukua mtoto wa mtu? Sasa ndio tumefikia hatua hiyo, hatuaminiani. Sasa bahati mbaya ni nini? Unakuta kuna wanaotenda kweli na ambao hawatendi. Sasa kwa sababu kila mtu ameshaonekana hivyo, shetani imeendelea kumficha huko ndani. Na ukweli haujulikani tena. Hebu jifunzeni kuaminiana. Jifunzeni kupendana, jifunzeni kuheshimiana ili ukifa sio sisi malaika wafurahi kwamba kazi ambayo niliwatuma watumishi kufanya duniani imezaa matunda. Hii kiumbe atakaa toharani kwa siku chache tu, kwa sababu mbinguni huwezi kwenda moja kwa moja kamwe. Inaingia mbinguni kitu ambacho hakina mawaa yoyote ya dhambi. Huwezi kwenda mbinguni moja kwa moja, labda sijui uwe nani. Kwa tunaenda, ndio maana hata tunaombea marehemu misa. Kama ni sadaka safi ya Kristo, tunaombea ili wapate msamaha. Hata kama alikufa sija na umri mkubwa hajatenda dhambi, alikwambia hajatenda dhambi ni nani? Kwa hiyo Kuna kuingia sehemu ile, hatua hiyo kwa ajili ya utakaso. Walau toharani una uhakika wa kwenda mbinguni baadaye kwa njia ya majitoleo yetu. Lakini sasa nyie mnajiita ni familia na wanaukoo, hamwezi kumuombea huyu mama kama huna neema ya utakaso. Neema ya utakaso ni uzima na uzuri wa kimungu rohoni mwako. Wewe nusu ni shetani, nusu ni jini, robo tatu ndio Mungu. Robo ndio Mungu. Unawezaje kumuombea mtu? Osha maisha yako yakamilike, uweze kutoa sadaka safi ya kuombea marehemu. Msifu Yesu Kristo.